6 ndio siku pekee ya kwenda kuyashuhudia mataji yetu yale matatu kwa wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo tutumie hamasa ya uwepo au ushindi wa yale makombe yetu, na ndio maana kauli mbiu yetu mwaka huu inaakisi kile ambacho tumekitekeleza katika msimu uliokwisha. Ni kauli mbiu ya beauty beauty. Beauty beauty ndio kauli yetu mbiu, na wanayanga wategemee beauty beauty kwa usajili mzito ambao tumeufanya katika kuboresha timu yetu, na kauli mbiu yetu hii inaakisi kinachokwenda kutokea kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo wanayanga popote mlipo, msipange kukosa kuja kushuhudia kwa macho yenu, na kwa wale ambao watakuwa nchi za jirani na wao waanze kujiandaa kuweza kufika kushuhudia tamasha hili kubwa sana la soka ndani ya Tanzania. Tulipofanya tamasha hili mwaka jana, wote mlishuhudia, tuliujaza uwanja na tukaweka historia. Wanayanga hatujawahi kushindwa katika jambo letu, tukaivunja historia yetu wenyewe kwa kuhakikisha mara hii uwanja hauachwi hata kiti kimoja. Lakini katika wiki hii pia, na hususan baada ya uzinduzi huu, tunategemea pia tuwe na wageni mashuhuri tofauti. Miongoni mwa wageni hao mashuhuri ni magwiji wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya bara la Afrika ambao wanaheshimika na Afrika inawatambua. Lakini pia tunategemea tutakuwa na uwepo wa waandishi wa habari tofauti na wakubwa kutoka kusini, kaskazini na magharibi pamoja na mashariki mwa bara la Afrika. Lakini pia tumepata maombi ya waandishi wakubwa kutoka nje ya bara la Afrika ambao wameonyesha nia ya kutaka kushiriki na wao kuwepo kushuhudia wanayanga wakienda kuandika historia, lakini kuona nini hasa maana ya kauli yetu mbiu hii ya beauty beauty. Najua Watanzania na wanayanga wana hamu ya kujua tarehe yetu hii 6 ya mwezi wa 8 ni timu gani tutakwenda kucheza nayo.
Zikague kwanza, piga zikague.
Bingwa anacheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo kuelekea tamasha hili ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 6, timu yetu ya Young African Sports Club tutacheza na mabingwa wenzetu wa kutoka Uganda, timu ya Vipers FC. Nadhani wote mnaelewa Vipers ni mabingwa wa Uganda na bingwa hadhi yake kucheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo muje mshuhudie mabingwa wakionyesha maana ya beauty beauty katika uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa. Ndugu wanahabari, wanayanga popote pale mnapotufuatilia, wakati nafanya utambulisho nilimuomba ndugu yangu Farid Seif asogee meza kuu baada ya utambulisho ule. Naomba pia nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania na wanayanga popote wanapotufuatilia, kuelekea tamasha hili tuna makubaliano na ndugu zetu wa CRDB ya udhamini mwenza katika tamasha hili, na wao kwa kuona thamani na ukubwa wa Young African Sports Club wakasema wapo tayari sasa kuanza kuwekeza katika mpira, na Tanzania unapotaka kuwekeza katika mpira chaguo lako linakuwa ni Young African Sports Club, na wameamua kuanza kupitia tamasha letu hili la Wiki ya Mwananchi. Watakuwa ni sehemu ya udhamini katika kufanikisha tamasha la Wiki ya Mwananchi. Katika udhamini huu kutakuwa kuna matukio tofauti ambayo tutayafanya baina ya Yanga pamoja na ndugu zetu wa CRDB ambayo yatajumuisha matukio tofauti tofauti ya kijamii.
Lakini pia ndugu zetu wa SportPesa na wao tutakuwa na matukio katika wiki hii ya Mwananchi. Ratiba ndugu yetu Taji ataitoa kwa ukamilifu wake, ni matukio haya yatakuwa matukio gani na yatafanyika siku gani, ila ili kila mwananchi naye ajipange kuweza kushiriki. Na niwaombe Watanzania na Wanayanga tushiriki kikamilifu. Kwa wale wa mikoani tuhakikishe tunashiriki, lakini tutakapokuwa tunashiriki pia kupitia kwa Taji hapa atatoa namba ya simu ambayo matukio haya kila yatakapokuwa yamefanyika mikoani yaweze kurushwa, ili kupitia vyanzo vyetu vya habari hasa mitandao yetu ya kijamii navyo viweze kuoneshwa kwa Watanzania wengine nchi nzima. Tunapoelekea katika tukio hili pia, kama ilivyo kawaida yetu, tunajua linafuatiliwa sehemu tofauti za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu zetu wa Azam TV na wao watakuwa live katika kile kilele chetu cha siku hii kuhakikisha Watanzania na Wanayanga na wapenzi, wanachama na mashabiki popote walipo wanaona matukio ya siku ile kuanzia umati wa Watanzania utakapokuwa unaingia uwanjani mpaka dakika ya mwisho ya shughuli yetu hii. Lakini ukifuatilia mabango yetu ya leo hapa, na kama Yanga tumekubaliana kwa kauli moja kwamba tunataka kutumia sherehe zetu hizi za wiki ya Mwananchi katika kuungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamasisha, kuwashajihisha na kuwasihi pamoja na kuwaomba Watanzania wote hususan Wanayanga kuhakikisha tunashiriki kwa kikamilifu katika zoezi la sensa tarehe 23 ya mwezi huu wa 8. Watanzania popote pale tulipo ndani ya mipaka ya Tanzania tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi bila ya kukosa, kwa faida na maendeleo ya Tanzania, kushiriki kikamilifu zoezi hili lenye manufaa na faida kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Baada ya hayo machache, natangaza rasmi sasa tamasha kubwa la mchezo wa mpira wa miguu ndani ya Tanzania, lakini ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki limezinduliwa rasmi, na tunatarajia tunakwenda kuweka historia nyingine kuhakikisha uwanja wa Benjamin William Mkapa tunaujaza. Tutakuwa tuna shughuli tofauti za kuhakikisha mwanayanga anapata burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuna wasanii wa kutosha kwa ajili ya kuwaburudisha. Namuona Madii Ali pia yupo leo amejumuika nasi pamoja na wasanii wengine, mzee wa ndo huyo huyo mzee wa Bwax, lakini pia tutakuwa tuna Mario na leo kwa ajili ya kusherehesha siku yetu hii. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ili tupate burudani za beauty beauty za ngoma, lakini pia ile beauty beauty yenyewe ya yule mwamba ambaye ndo ameibuka kule mchezaji bora, na Yanga inasajili wachezaji bora. Asanteni sana.
Kamati ya maandalizi wiki ya Mwananchi. Klabu ya Yanga inayo furaha kutangaza kwa Watanzania wote kwa ujumla hapa nchini na nje ya nchi, kwa wanachama, wapenzi wa soka, kwamba tunazindua rasmi wiki ya Mwananchi 2022. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni ya kipekee sana. Inasema beauty beauty. Beauty, tumesikilizana vizuri. Beauty beauty. Sasa beauty beauty imetokana na nini? Naomba niwarudishe katika mechi moja hivi nyeti sana. Nadhani wengine naona mnatabasamu tayari, mmeshaanza kukumbuka. Ilikuwa ni mechi ya Azam Sports Federation Cup.
Naomba msikilize soundbite hii, mtaweza kutambua wapi beauty beauty imetoka. Kauli yetu hii, kauli yetu mbiu hiyo tamu kabisa.
You will always see that in Tanzanian football. It's not the first time that Fei Toto has opened this with a cracker. Beauty, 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 beauty. Fei Toto, what a cracker!
Hata leo nadhani inastahili kupigiwa makofi kwa wale ambao hawajashika kamera, si ndio? Fei Toto alinyuka kitu beauty beauty, mnakumbuka jamani eh? Basi sisi tumeona timu hii inastahili kuwa na kauli mbiu ambayo inaelezea mpira wenyewe. Football tunasema kwa Kiingereza ni the beautiful game, na Yanga inacheza a beautiful game. Beauty beauty ndio kauli mbiu yetu hiyo, mabibi na bwana. Naomba hiyo tuikumbuke, tuipeleke mbali kabisa. Mwaka jana kauli mbiu yetu ilikuwa inasema sisi tuna watu. Hiyo imani ni ya nguvu kabisa na bado ipo juu na ndani ya mioyo yetu, kwani wananchi wamedhihirisha imani yao na mapenzi yao kwa timu hii bingwa kwa mara 28. Mafanikio yetu ya kihistoria msimu uliopita hayana mfano kabisa katika soka la Tanzania. Tumeshinda kila mechi bila kufungwa. Tumeshinda makombe yote, niyataje yote, tumeyabeba yote. Mabibi na mabwana, waandishi wa habari, furaha ya mashabiki ilidhihirika siku ya parade tulipoonyesha kombe letu, na mlishuhudia nyinyi wenyewe kwamba nchi ilisimama, si ndio? Na kwa hivyo basi tungependa wiki hii pia tuweze kuisimamisha nchi, kwani tukio letu sisi mbali na kwamba litakuwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini tungependa ushiriki wa wanachama, washabiki, wapenzi wa soka uwe wa nchi nzima na hata nje ya nchi. Tungependa ushiriki wa namna moja au nyingine mnaweza kuwa mnabuni, na hayo yatakuja kuelezwa hapo baadaye. Sasa mimi na maelezo mengi sana katika kikao hiki, lakini nadhani ingekuwa ni vizuri nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye amekaa hapo kati, Bwana Arafat Haji, aweze kuelezea kwa undani zaidi mikakati yetu kama timu. Naomba hivi sasa nimkaribishe kwa makofi yenu kwa mara nyingine tena. Atafanya utambuzi pia wa watu mashuhuri ambao tuko nao hapa. Maelezo yangu ya ratiba kuhusiana na hiyo marathon, itaanzia wapi, itaishia wapi, namna gani. Na kwa mara nyingine tena karibuni mkae. Wiki hii ya Mwananchi imesheheni matukio mbalimbali ya kusisimua sana. Naomba nipitie au nianze kwanza na hawa washereheshaji wetu hapa kwa siku ya leo. Moja ni waite wao kwanza. Maki mimi mmenisikia kwa muda mrefu sana. Kakaangu Zembwela, kwa heshima naomba nikukaribishe hapa mbele. Ndani ya wiki hii na siku yenyewe tarehe 6, tukupigie makofi mengi sana, tunajua kabisa umahiri wako mkuu. Naomba nikukabidhi jukwaa hili.
Bwana, mimi nitawasalimia tu awali. Meza kuu, itifaki imezingatiwa, wanahabari wote kwa ujumla. Na mengi sana rohoni, lakini kwa kawaida kule jeshini huwa tunawatangulizaga askari wa miguu, sisi wa mizinga tunakuja nyuma. Kitenge njoo. Anza.
Ndio. Bwana, ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mwenzangu Zembwela, sisi tumepewa jukumu kubwa la kuinogesha siku ile ya wananchi.
Subiri, kuna askari mwingine miguu anatakiwa aanze. Dalavida, Dakota, njoo. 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 Njoo askari wa mwamvuli. Tunaenda kwa mpangilio. Tunaenda kwa mpangilio. Huyu ni mkongwe aliyezaliwa Tabora.
Ndio.
Mbona unanichapishia? Achele kuuliza shaulizwa sana, sasa wanataka kukandamizia au usifanye hivyo.
Kabisa.
Umeniita?
Hivyo unabishaji wewe.
Ah. Mimi niwaambie tu kwamba tumejipanga na tuko vizuri, labda kuna staili ya kutambulisha wachezaji, si umesema nataka kule.
Chukua hiyo mvurugwa, maana yake mpaka wanasema wao wako legelege, wako hoi. Kwa hiyo sina sababu ya kusema sana, labda niwaambie tu kwamba ile energy iliyotumika mwaka jana ilikuwa ni 30%. Sasa ya mwaka huu inaweza ikavuka 30 ikawa 50. Sasa kama ile ya 30 uliiona ilikuwa vile, hiyo ya 50 itakuwa yeah. Rachel.
Bana, umemsikia hapa Misi Dakota, mmoja ya wanogeshaji hawa siku hiyo ya Jumamosi, siku ya wananchi. Kwa hiyo sisi watatu tumejipanga vizuri kabisa na tutawatambulisha kwa kishindo kabisa wachezaji wa Young Africans, na tutainogesha shughuli yenyewe, maana shughuli unajua hainogi bila kunogeshwa, na wanogeshaji ndio sie, kama alivyosema na mwenzetu ni Zembwela. Sasa mimi ni chumvi, Zembwela ni ndimu na Dakota ni pilipili.
Ni kawaida sana, watu wengi wamezoea na kuweka kichwani kwamba kwanza niwaondoeni mashaka, kuweka kichwani kwamba pilau mboga yake ni kachumbari. Kachumbari si mboga, ni kunogesha. Kwa hiyo pilau litalika tu. Tunawakaribisha siku hiyo, pilau litalika. Waswahili wanasema pilau dagaa ni watamu sana ikiwa usikilizi harufu ya pilau kwa jirani. Sasa sisi tutakuwa na pilau letu pale, wanaendelea kula dagaa wao wale tu. Niwakaribishe sana watu wa Yanga. Na kama ilivyokuwa ada, Dakota ana dogo, Chumvi ana dogo, mimi sina dogo. Ukijumlisha hapa, nilikuwa nataka niwaambie tu wana Yanga, mara kadhaa wamekuwa wana wasiwasi, Zembwela Majimaji ya Songea au Moro United? Majibu yanakuwa wazi kila wakati ninapoitwa katika hili jukwaa. Nyeupe ni nyeupe, mimi niko wazi kama vazi la Kaaba. Tukutane vizuri sana pale uwanjani. Na hii niwaambieni tu, siku zote, siku zote. Dakota amewaambia kwamba ilitumika 30% Mwaka jana nilikuwa niko safari, nilikuwa niko nje, nilikuwa nina donge kweli kweli, kwa sababu nilikuwa naiona ile timu kama ningeongezeka pale sijui mngekuwaje. Kwa maana kwanza nafikiri mlimuona Kitenge akikata kiuno, ni jambo ambalo alijitokea. Dakota alikuwa anajitahidi kumuongoza huyo ndugu yangu kama mimi, maji ya boko sisi hatuogi. Sasa niwaambie wana Yanga wasitie shaka na wala wasiwe na punje ya wasiwasi wote. Watembee kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo. Waujaze ule uwanja kama ambavyo ilivyokuwa ada. Nakumbuka mara ya kwanza tunafanya hivi watatu ndio tulizalisha lile neno la mwananchi Dakota lile. Sasa safari hii nafikiri itakuwa zaidi ya vile. Rafiki yetu alikuwa analitia kidogo kigumizi, ile inaendelea tu vile vile. Wananchi!
Beauty, beauty.